Asante. Kwa jina naitwa Anita Emmanuel Masanja,
Anita Emmanuel Masanja.
nakaa Kibaoni.
Ndio. Ni ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa naumwa paja mkono wa kushoto. Nilikuwa naumwa paja mkono wa kushoto.
Ndio.
Muda wa mwaka mmoja na nusu.
Muda wa mwaka mmoja na nusu. Na ulipitia katika hali gani katika kuuma kwako?
Nilikuwa naumwa sana muda mwingine, yani mpaka nasikia kitu kinanichoma mpaka huko. Yani kianza kuuma mpaka huko tumboni.
Ulishawahi kuombewa?
Nishawahi kuombewa mara nyingi.
Wapi? Sehemu ngapi? Nyingi au chache?
Nyingi tu kama makanisa matano au sita hivi.
Haleluya. Lakini hukuwa na kitu chochote. Sasa ilitokea nini?
Nilikuwa naumwa, yani kama kawaida nilikuwa naumwa, lakini siku moja Jumamosi nikasema basi yani imetosha hapa. Mara maji hayaniponyi. Maana nilipo sahihi, mahali palipo sahihi.
Kwa hiyo baada ya hapo
Usiku nilipokuja kulala nikawa nimekunywa yale maji mengine nikawa nimepaka. Baadaye usiku wa saa 8 nikasikia kama kuna kitu kinanichoma sana, yani kama kuna kitu kabisa kinapusha kinataka kutoka. Nikashtuka kutoka usingizini nikakuta pamevimba sana. Pamevimba lakini sehemu ya kutokea ni hamna. Kawa na binya, kubinya cha kwanza kikatoka hiki hapa kimsumari, kama kimsumari.
close camera.
Hiki hapa ndio kilitoka.
Toa mkono hivyo onekane.
Hiki ndio kilitoka cha kwanza.
Kipi?
Hiki.
Hiyo chuma. Alafu hivyo vingine vikatoka.
Hivyo vingine vikatoka, cha mwisho kilikuwa ndio.
Ndio vitoka kwenye mapaja yako hapo. Ndani ya mwaka mmoja na
Na nusu nilikuwa napata mateso makali.
haleluya, ndio vitu vimetoka kwenye mwili wako hivyo.
Ndio.
Baada ya kutoka sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia amani, lakini nilikuwa naota muda mwingine naota nakatwa mguu natembelea magongo. Kwa hiyo ile hali ikawa inanifanya nisiende hospitali kwa sababu mimi mara nyingi huwa naotaga ndoto zingine zinatokea.
Kwa hiyo ulikuwa unaota ndoto kwamba unakata huo mguu huo.
Nimekatwa mguu
Kwa hiyo ni uchawi ambao ulikuwa umenuiwa ili ukate mguu. Kwa hiyo unaota unakata mguu alafu unatembelea.
natembelea magongo.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje mguu wako?
Sasa hivi kulikuwa kuna kidonda sasa hivi, lakini nilipoweka yale maji ikawa kimezibwa, kiko vizuri tu yani sisikii.
Na maumivu huna tena. Mpigie vigelegele Yesu Mungu. Unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanapata mateso na wameenda hospitali wameombewa sana alafu hawajapona?
Yaani kwanza ninachoweza kuwashauri, maana kwanza kabisa mimi nilipofika hapa niliangalia hii mjengo nikasema hapa siwezi kupona.
Sikilizeni jamani.
Nikaja nilipokuja nikaishia hapo nje nikarudi huko nikamkuta Januari na huyu hapo hapo anapanga panga viti, lakini nikawa nimerudi nikasema hapa alionielekeza labda amekosea.
Msikilize. Anasema baada ya kuja hapa kutokana na sehemu alikopita, naomba tusikilizane kwanza. Kutokana na sehemu alikopita, makanisa makubwa aliyopita, aliangalia eneo hili akaona amekosea njia. Maana yake hapafanani na sifa alizopewa.
Basi baadaye nikarudi nikafika mpaka kule, lakini leo nyingine kaniambia arudi, nikampigia huyu dada alionielekeza.
Kwa ulirudi.
Nikamwambia nimepakuta hivi na hivi ndio hapa, akaniambia ndio hapo hapo. Nikamwambia kwa kweli mimi siendi. Akaniambia wewe nenda, mimi nakuja.
Kwa nini ulikuwa uji? Ni kitu gani ulichokiona?
Yaani sijui nilitoka wakati aliponipa ile ushuhuda kwamba watu wanapona na nini na nini. Lakini nilipofika hapa nikaona sio.
Ni kwa nini? Ni kitu gani kilichokufanya ukaona sio?
Sababu nilikuwa nishatembea kwenye makanisa makubwa, naona labda ndio kuna uponyaji. Sehemu ambapo yani ukiingia unakuta kioo nini, lakini niangalia
Kwa hiyo ukaangalia kwa kuona mama palikuwa pamezibwa hapo? Alikuwa bado kuta hamna.
kipindi kile ilikuwa hapajazibwa vizuri.
Haleluya. Hebu unawashauri nini watu ambao wanaangalia na wao wenyewe wakaona sio?
Kwa kweli yani weje hapa kuna nguvu.
Na kumbe ili wasiseme tena sio, unashauri nini?
Yaani hata sijui niwaambieje, kwa sababu yani msiangalie sehemu kwa macho, lakini mtumishi aliyopo hapa ana nguvu, yani Yesu anamtumia kwa vingine.
Haleluya. Kama unapita katika changamoto kama hizi na una mateso, una kitu kwenye mwili wako, kuanzia leo hicho kitu kitatoka katika jina la Yesu. Kitatoka katika jina la Yesu. Na wewe utakuwa ni sehemu ya ushuhuda. Nyosha mkono wako huko. Sema kuanzia leo, chochote ambacho kimeingizwa ndani ya mwili wangu na wachawi na waganga kwa kutumia nguvu za giza, kuanzia leo, kama jinsi dada alipata muujiza, na mimi naenda kuponywa katika jina la Yesu. Amen. Piga vigelegele kwa Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna hivi tuvifanye nini sasa?
Mimi naviacha hapa vyote.
Utaacha nipeleke wapi mimi? Basi hivi tutavichoma, utatafuta sehemu ichome. Unaweza kuchoma nyumbani? Kwa nini?
Haleluya. Mungu akubarikini sana. Mungu akubariki sana.